Unachosema ni kweli mume wangu. Hali imekuwa ngumu sana, lakini nakusihi usikate tamaa. Endelea tu kupambana, maana siku zote wanasema subira yavuta heri. Kwa hiyo mimi nakusihi endelea kupambana na usikate tamaa. Ipo siku tutapata, mume wangu, maana hata waliopata hawakuamka wamefanikiwa, walipambana na kufikia hatua mpaka hiyo walionayo. Koo, ninachokusihi endelea kupambana, Mungu atakusaidia.
Lakini hali hii mpaka lini mke wangu? Ukizingatia tuna watoto wanahitaji kusoma, kuna mavazi. Ukizingatia hata we mpenzi wangu unatakiwa upate nguo nzuri, pia matunzo. Sasa bila pesa mke wangu unafikiri tutaishije? Sawa, kwa upande mwingine unasema subira yavuta heri, lakini sasa sometime unakuta mtoto karudishwa shule, utafanyeje bila pesa? Lakini nakuhakikishia mke wangu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu tupate chochote. Naamini na Mungu atabariki.
Mume wangu, mi kila siku namuomba Mungu ailinde familia yetu na atupe mafanikio na atutangulie kwa kila jambo. Kumbuka mume wangu, mi nipo upande wako siku zote. Kinachotakiwa we ni kuzidisha sala na maombi. Naamini Mungu atatusaidia na atakuwa pamoja nasi.
Oh, Bwana Juma, habari za siku nyingi sana rafiki yangu. Ah, bado tunapambana hapa. Asie wenzako tupo mjini kule tumeshatoboa, maisha mazuri, tunamshukuru Mungu. Vipi lakini familia inaendeleaje?
Kuhusu familia, hawajambo na ni wazima wa afya, lakini shida moja linanitatiza rafiki yangu. Nyie mmefanikiwa, lakini mimi swala la mafanikio kwangu limekuwa changamoto. Huwezi amini mpaka sasa nilipo, watoto wamerudishwa kutoka shuleni, wapo nyumbani kwa sababu wamekosa pesa ya ada, na hata imefikia hatua mpaka tunakula mlo mmoja nyumbani. Da, kikweli inahuzunisha sana rafiki yangu. Ningeomba unisaidie, maana nyie wenzangu hata huko mliko angalau mnapata pesa. Naomba unisaidie hata kwa mawazo tu rafiki yangu.
Oh, kwa hilo ondoa shaka Bwana Juma. Wewe ni zaidi ya rafiki yangu, tumesoma wote, tumecheza wote, michezo ya utoto. Kuhusu swala la kukusaidia, hilo sioni noma kwangu. Lakini swala la mafanikio linahitaji moyo, linahitaji ujasiri. Kwa hiyo kama utakuwa upo tayari, mimi nitakupeleka kwa mtu wangu ambaye amenifanya mpaka sasa nipo katika hii hali. Kwa hiyo wewe kama upo tayari muda wowote utafanya hivyo. Sawa Bwana Juma?
Sawa, nitashukuru sana rafiki yangu. Alafu namba yako sio ile ile? Mi nitakutafuta kwa sasa hivi, niko bize kidogo, kuna maswala hayajakaa sawa pale nyumbani, ndo kuna mishe nafuatilia angalau nipate hata chochote kitu ndo nipeleke nyumbani wapate kula. Kwa hiyo rafiki yangu, kwanza nimefurahi kwa leo kuonana na wewe. Sisi tupo tunakukaribisha nyumbani, lakini kufikia kesho nitakutafuta sana rafiki yangu, ili ukanipeleke sehemu hiyo ambayo umeniambia, na niko tayari kwa kila kitu. Kuanzia swala la ujasiri, nimedhamiria kufanya chochote kile ili mradi nipate mafanikio, maana maisha haya da, kiukweli yamenichosha.
Da, aisee Bwana Juma kabadilika sana. Ila ngoja tuone kama atayaweza masharti.
Dadi, mbona unaonekana una mawazo sana? Halafu hata siku hizi ufuatilie mambo yangu ya shule. Isitoshe wiki iliyopita nilikwambia tunatarajia kufanya mtihani, na walimu nao wananisumbua kweli kuhusu ada ya shule, sijui hata tunafanyeje.
Hapana mwanangu, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Napambana kila kukicha ili mradi urudi shule. Sema tu mambo hayajakaa sawa, lakini mwanangu, Hivi karibuni na kuahidi utarejea shuleni na mambo yatakaa sawa. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Mume wangu, mbona siku hizi umekuwa wa mizunguko sana? Sikuelewi humu ndani. Yaani mambo yako yamekuwa ya juujuu tu, hata sikuelewi. Yaani umekuwa unazunguka zunguka, yaani umeshindwa hata tukae ndani tuelewane, tuzungumzie mambo ya humu ndani mwetu. Mwenye nyumba naye isitoshe anadai kodi yake. Ametoka muda si mrefu, anataka kesho tuwe tumeshamaliza kulipa kodi yake. Yaani da, sijui hata tunafanyeje. Na isitoshe mkaa nao ndani umeisha. Hata sielewi, yaani maisha yamekuwa ni magumu.
Na mke wangu, kuhusu swala la kodi na mambo mengi yanayotuzunguka kwa sasa, usijali, napambana sana, lakini ndo hivyo tu, vumilia mke wangu. Najua muda si mrefu na sisi tutapata. Nipo njiani, napambana, nafanya kila jitihada ili mradi tuwe na maisha mazuri. Naomba univumilie, wewe uliyekuwa mtu wa kunishauri. Kwa hiyo fanya sawa mke wangu.
Oh, Bwana Juma, habari za tangu juzi rafiki yangu. Sasa rafiki yangu, sehemu ambayo nilikwambia ile siku tulivyokutana mara ya kwanza ni kuhusu, nilikuwa nataka nikupeleke kwa mganga wangu mmoja aliyenifanya mpaka sasa nimefanikiwa, unaona nipo kwenye gari. Kwa kama utakuwa tayari inabidi ufanye hivyo. Sawa Juma?
Ah, aisee rafiki yangu, sikufikiria kitu kama hicho. Mbona unaniweka majaribuni? Ukizingatia mimi ni mtu wa dini, mambo waganga siyawezi kabisa. Hata maandiko yanatuambia tumwamini Mungu pekee. Sasa unavyoniambia kuhusu waganga rafiki yangu, da, itakuwa jambo gumu sana. Labda unipe msaada mwingine rafiki yangu. Da, kiukweli kwa hilo siwezi.
Oho, Bwana Juma, uamuzi ni wako rafiki yangu, lakini tambua maisha sasa ni magumu sana, huwezi kutoboa tu hivi hivi. Na pia mi sikushauri kuhusu kuacha kumcha Mwenyezi Mungu, lakini sasa angalia, unapoteza muda, umepoteza muda sana tangu unaabudu Mungu, umepoteza vitu vya msingi, muda wa kufanya mambo ya msingi kama sisi. Lakini pia tambua uoga wako ndo maskini wako, inabidi uamue, kwani haya maisha bila ujasiri huwezi kutoboa. Mimi nakushauri kama rafiki yangu, wewe unafikiri ni watu wangapi ambao wanataka hizi bahati? Hii ni miongoni mwa bahati, ukiichezea haiwezi kurudi tena, ila ni juu yako.
Inasikitisha sana, lakini sina budi. Ukizingatia na hali ngumu ya maisha nilionayo, nipo tayari kufanya chochote. Kiukweli nipo tayari.